Ndugu zangu, kutokulipa kodi ni kujidhulumu wewe mwenyewe. Ni kama upo kwenye familia, baba, mama na watoto, alafu miongoni mwenu mmoja anaiba kutoka kwenye assets za familia. Familia hiyo haiwezi kupiga hatua. Kwa hiyo tuhamasishane sote, sote. Hiyo ni jambo la tabia zaidi kuliko kubanwa kisheria. Hizi penalties, fines za kukuta hujalipa kodi, umechepusha kodi, na ni hatua za mwisho sana kwa jamii ambayo otherwise haina mwamko wa kulipa kodi. Kwa hiyo ingawa wakati fulani tukiangalia kwenye vitabu vya mahesabu tukiona fines, fees and fines zimekuwa nyingi, tunasema hapa tulifanya kazi ya kuwabana, lakini the matter of fact ni kama inatugeuka ya kwamba pengine hatujaelimisha vya kutosha watu wetu kulipa kodi kwa hiari. Kwa mimi nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Rosemary Senyamule, kwa bahati yupo kwenye safari lakini yuko njiani kurudi, kupaza sauti kuwataka wafanyabiashara Dodoma tuunge mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuna matarajio makubwa ya maendeleo ya nchi yetu, hayawezi kufikiwa pasina watu kulipa kodi. Kwa kila mmoja aone kwamba ni wajibu wake kulipa kodi, na zaidi ya kulipa kodi kuhamasisha na wengine kulipa kodi. Nihitimishe kwa kusema tulikuwa na baraza la biashara Ijumaa cha biashara Dodoma, wakitoa baadhi ya comments ambazo nilizipenda sana, na moja ya comment ambayo ningetamani ni kuirejea hapa, mmoja alisema miongoni mwa sababu za wafanyabiashara wengi kuanguka kibiashara, kupata mwanguko wa kibiashara hata wakati hawajapiga hatua kubwa, ni kwa sababu ya kufanya mambo kienyeji. Na moja ya jambo la kienyeji ni kuona ni ujanja kukwepa kulipa kodi. Sasa tumesoma physics, eh? To every action there is an equal and opposite reaction. Kwa hiyo kadiri ambavyo unafanya jitihada za kutokwepa kulipa kodi, Mungu ana namna yake ya kukupunish. Kesho unataka upate mkopo mkubwa benki, wanataka taarifa za mapato na matumizi yako, sio? Ili waone kwamba wewe ni mtu unakopesheka. Sasa kwa sababu unakwepa, those records hauwezi kuzipata. Kwa hiyo ingawa katika uhalisia ulistahili kupewa mkopo wa milioni 100, milioni 150 na kadhalika, because you are cheating utapata mkopo wa milioni 50 afu haukusaidii kibiashara, and therefore you are not growing, biashara yako haikui. Ndio maana ukuta mtu ana miaka 10, 20 na biashara ile is not changing, kwa sababu anadhani anatupiga, anadhani anatufanyia. Ndio maana anasema unaibia familia ile ile, na Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha salama. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Otherwise napongeza meneja wa mkoa na wafanyakazi wote wa TRA kwa kutualika kwenye hafla hii. Nimefurahi kushiriki nanyi.